Kifedha ni rahisi kuweza kuaminika na kuweza kukopesheka. Na iko mikopo mingi ambayo inatolewa ndani ya serikali ya awamu ya tano, ziko ile 10% ambayo asilimia ni kwa ajili ya vijana. Vijana ndio nyinyi, na tumekuwa tukiwaambia kwamba tunaposema asilimia ni kwa ajili ya vijana ni pamoja na wasanii. Uwe msanii, unaimba mziki, uwe unatengeneza filamu, chochote ambacho unafanya, ile 4% kila halmashauri imewekwa kwa ajili yenu. Lakini huwezi kupata kama huna ofisi, lakini vile vile address huna na kodi hulipi, kwa sababu pia nayo imekuwa ni changamoto. Wengi wanafanya kazi zao kwa vificho kwa sababu wanaogopa kulipa kodi serikalini. Lakini unapokuwa na address, kumbe inakusaidia sasa kwamba unakuwa ni mtu ambaye unaaminika, hata ukienda kwenye taasisi za fedha unakopesheka, lakini vile vile sasa unafanya kazi zako kwa huru. Hata mimi ukinifuata naweza kuja, kwa sababu najua tunakutambua rasmi kama Duma ambavyo tunamfahamu, amejiandikisha BASATA kule, tuna taarifa zake, lakini vile vile amefungua ofisi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya vitu vyake kihalali. Kwa hiyo mimi pia nikupongeze kwa hiyo, kwa sababu naamini pia hata vijana wengine na wasanii wengine wataiga mfano kutoka kwako. Kwanza kikubwa ambacho anapaswa kuiga kwamba unaweza kumbe ukafanya chochote kile kulingana na fedha ambayo unayo. Mimi najua kwamba hapa umejipiga piga sana, yani umepambana, yani kama ile kujibana, wanasema amejibana kweli kweli kwa hichi kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo hata kama hajatumia mabilioni, lakini tayari ana sehemu ya kufanyeje, ana sehemu ya kuanzia. Wanasema anza, alafu watu wakiona ile passion ambayo unayo ni rahisi watu kuja kukusupport. Kwa hiyo hapo ulipoanzia, naamini kwamba hata wasanii wengine wa filamu wanaweza waige tu mfano, kwa sababu kuiga vitu vizuri sio vibaya. Kwa hiyo waige mfano wako, lakini waangalie namna gani sasa ambavyo wote nyinyi kwa pamoja mtasaidiana katika kukuza filamu. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Duma, lakini pia umetuambia kwamba leo pamoja na hayo umezindua TV, na TV zimekuwa nyingi. Hata hapa nikiangalia 90% ambazo ziko hapa ni online TV. Kwa hiyo nadhani tunakubaliana kwamba nchi hii ni nchi ambayo ina uhuru wa vyombo vya habari, si ndio jamani? Yaani hivi tu hapa nikiangalia hapa pana maiki karibia 30, maana hii ni nchi yetu ambayo ina nini, ina uhuru. Kwa hiyo mimi nikuombe TV yako cha kwanza izingatie kanuni na sheria, kwa sababu wasema hakuna uhuru ambao hauna mipaka. Kwa hiyo tunao sheria ambayo inavilinda hivi vyote vyombo vya habari. Kuna kanuni, kuna taratibu ambazo lazima mzifuate. Na kwa sababu TV yako ni mpya, na mara zote tumekuwa tunawakumbusha kwamba jamani, tunao sheria yetu ya huduma za habari ya mwaka 2016 ambayo inataka sasa kila chombo cha habari kiajiri watu ambao ni professional. Kwa maana at least mwanahabari nyinyi sasa ambao mko hapa ndio naongea na nyinyi sasa. At least basi muwe na hata ile diploma, tutaka diploma tu. Na hii sheria ni 2016, lakini tumetoa grace period ya miaka 5. Maana yake ikifika mwakani mwaka 2021 mwezi wa 10 hiyo sheria itaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tumewapa grace period ya miaka 5 kwamba yule ambaye hajasoma aweze kusoma, ili sasa kazi zenu kwanza ziheshimike. Tunatamani kuona kwamba sekta hii ya habari inaheshimika kama ambavyo taaluma zingine zinaheshimika. Isiwe tu kwamba kila mtu ambaye anajua kushika kamera anajiita kwamba mimi ni mwanahabari. Hapana, tunataka professionalism, kwamba kitu ambacho mtu anakifanya amekisomea na anakifahamu. Na nimefurahi kwa sababu hapa pia nimefika nimemkuta kuna kijana mmoja amegraduate TSJ mwaka huu, huyo hapa.
Ndio kijana wangu.
Yes, kijana wako cheti chake nimempa mwenyewe na nimekisaini mwenyewe.
Ndio, ndio. Hapa ndo kaajiriwa.
Kwa hiyo amefanyaje? Yani amekidhi vile ubora. Kwa hiyo anajua hii kwamba hii ni taaluma na ninaamini kwamba atakusaidia sana. Kwa hiyo mimi niwaombe wale ambao bado hamjakidhi hivyo vigezo, jamani, tumebakia na muda kama mwaka mmoja, mjiongeze, mwende mkasome jamani, ili muheshimike, ili mpate zile press card, kwa sababu lengo letu tunataka kwamba muheshimike hata inapotokea ikitokea zile dhifa labda za kiserikali, dhifa zile ambazo ni za kitaifa, inakuwa rahisi kwa sababu una kitambulisho. Hata kama ni Ikulu una kitambulisho chako, unaruhusiwa kuingia, lakini hivi huwezi kuruhusiwa kuingia. Kwa hiyo lengo ni jema. Kwa hiyo mimi niwaombe mfanye kazi vizuri, lakini natamani sasa kuona pamoja na kwamba Tanzania tumeachia uhuru sana wa vyombo vya habari, lakini hata nyinyi wenyewe basi muangalie hata hizo habari ambazo mnazitoa. Yako mambo mengi ya kuzungumzia. Hatuwezi kusema kwamba msiende kabisa, kwa sababu vitu vya udaku ndio vitu ambavyo mnavipenda. Niseme online TV, yani mnapenda sana stories zile, nani kafanya nini, nani katoka na nani. Sio mbaya udaku uweko pale, kwa sababu vitu ambavyo vinafurahisha, vinaburudisha, lakini pia muangalie namna gani ambavyo mtasaidiana serikali kwenye kusukuma zile ajenda za kimaendeleo za serikali. Serikali ya awamu ya tano inafanya kazi nzuri, iko miradi, kuna mambo ya SGR, kuna mambo ya mahospitali. Kwa hiyo viko vitu vingi ambavyo ununuzi wa ndege, vitu vingi ambavyo naamini mnaweza mkasaidiana serikali na mkasukuma ajenda za serikali, kwa sababu lengo sio kwamba nchi yetu inakuwa na maendeleo. Kwa hiyo mimi niwaombe mfanye kazi zenu vizuri, lakini mzingatie hiyo miko na mtoe habari ambazo sasa zinajenga, sio habari za kupotosha. Msitoe habari ambazo zinapotosha. Sasa mtu akiweka hizi online TV zimeshakuwa nyingi, maana watu washaanza kulalamika kwamba zimekuwa nyingi, sasa kila mtu anajifunga. Sisi tumesema hapana, hii ni nchi ambayo Ina amani. Kwa kila mtu, ina uhuru wa vyombo vya habari, kila mtu ana haki ya kuwa na chombo chake, lakini cha msingi tunachozingatia kwamba sheria zimefuatwa, kanuni zimefuatwa, ili kila mtu aweze kufanya kazi zake vizuri. Na sisi tunaahidi kwamba tunaendelea kuweka mazingira mazuri ya kisheria, mazingira mazuri ya kisera, ili waandishi wa habari pamoja na wasanii wote, wasanii wa filamu, wasanii wa mziki wafanye kazi zao vizuri. Kwa mimi ninakupongeza sana na ninaamini pia hata kwenye swala zima la production, wale ambao utakao waajiri sasa maproducer, wale wanaotengeneza miswada, wanakuwa ni watu ambao wanaijua taasisi vizuri. Na vipo vyuo vyetu vingi ambao vinafundisha masuala, kipo chuo chetu cha Tasuba, kuna chuo cha Dodoma, kuna chuo cha Mlimani, masuala sanaa yanafundishwa pale. Kwa mimi naamini utatumia watu ili chombo chako kiheshimike, lazima uwe na watu ambao ni wazuri, professional, maanake wanakijua kile kitu ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mimi nakupongeza sana Duma, na hakika sisi kama serikali, kama wizara tuko pamoja na wewe na tutaendelea kushirikiana, lakini lengo ni kwamba tunakuza sekta hii ya sanaa nchini Tanzania. Asanteni.
Wote. Kuna director hapa, utakutana naye, utamweleza kitu gani ambacho unataka kufanya. Lakini pia tukija kwenye kukuza vipaji, sisi ni wafanyabiashara. Jengo tunalipia, tunalipa watu mishahara. Unatakiwa ulete idea ambayo sisi itatuingizia hela na wewe upate hela. Usilete idea ambayo utafanya wewe uonekane tu, mwisho wa siku usipate hela na sisi tusipate hela. Itakuwa ni ngumu. Kwa sababu kama kufanya project yoyote tunatumia vifaa, tunawalipa crew na vitu vingine. Nije kwenye swali lako la kwangu mimi. Kikubwa zaidi, uliuliza swali gani? Rudia tena.
Katika kuwafikia watu wa pembezoni, hususan watu wa mikoani.
Okay. Okay, kubwa zaidi, niliongea na naibu waziri na amenishauri hivyo, lakini pia Mheshimiwa Kilonzo tulipokuwa ofisini alishauri hilo kwa kuna watu wengi wana vipaji mikoani na sehemu zingine za nchi. Lengo tumeanzia hapa, tutakuwa na project tofauti tofauti, ndio maana tumefungua darasa, tunafungua darasa baada ya wiki moja kutoka leo, maana tarehe 30 darasa linafunguliwa hapa. Baada ya hapo tutaangalia jinsi gani tutakuwa tunafungua matawi mikoa tofauti tofauti. Mheshimiwa, swali lako.
Swali langu sijakupata vizuri. Umesema kwamba kuna wasanii ambao wanaingia kwenye utangazaji.
Yaani swali langu hivi, sasa hivi tunaona katika tasnia ya habari, kama walivyosema kuwepo na wanahabari ambao wenye weledi ambao wameweza kusoma kupitia vyuo ambavyo vilivyoainishwa na serikali, na tunaona katika tasnia hii ya wasanii hususan wa Bongo Movie wameingia sana katika masuala mazima ya uandishi wa habari, na wengine hata wale ambao walikuwa na comedy wameingia katika tasnia ya habari. Je, mikakati ipoje kwa wizara yako Mheshimiwa Naibu Waziri kuwahimiza waweze nao kupitia shule ili waweze kupata fursa mbalimbali za kimsingi hususan kutambulika kwa taaluma ambayo wanayo kwa kusomea? Asante.
Okay, kwanza nikupongeze kwa maswali yako yote ambayo umeuliza. Ni maswali mazuri na umeuliza kweli kiuandishi. Mmeona jamani alivyouliza vizuri. Yaani huyu kama ni mwandishi wa BBC yani au VOA. Kwa hiyo yuko vizuri, japokuwa ana changamoto ya uoni hafifu, lakini ameuliza maswali ambayo ni mazuri sana. Kwa hiyo nakupongeza. Lakini kwa nikija sasa kwenye swali lake, amezungumza kwamba wasanii wengi sasa hivi wanaingia kwenye upande wa habari. Nadhani anazungumzia kwamba wasanii wanamiliki vyombo vya habari kama sijakosea. Kwa hiyo nadhani msisitizo bado ni ule ule kwamba
Anasema hapana, anasema hapana.
Anamaanisha waandishi waigizaji wengi au comedian
Kote kote mheshimiwa. Kote kote piga.
wanakuwa watangazaji.
wengi wanaingia.
Kote kote piga.
Mfano kina nani, mbona simfahamu?
Wapo wengi.
Hebu naomba
Steve Nyerere.
Kweli? Flora Mvungi.
Aha.
Safi, swali lako zuri sana.
Okay, sawa, nishakupata.
Safi, safi sana.
Yes. Yaani kweli niliona juzi Steve Nyerere alikuwa pale EFM ameshajiliwa.
Ajiliwa tayari.
Okay, sawa. Sasa jamani, sheria ni msumeno na sheria haibagui. Yaani sheria ikishakuwa ni sheria pale, maana yake ni kila mtu ambaye yupo kwenye hiyo tasnia. Haijaishi kwamba atakuwa ni mwanamuziki ameingia kwenye taaluma ya habari, haijaishi kwamba ni mwanafilamu ameingia kwenye taaluma ya habari, sheria iko pale. Kwa hiyo msisitizo bado ni ule ule kwamba as long as kwamba wao ni wasanii lakini wameamua pia kuangukia upande wa pili wa kuwa labda watangazaji au wamiliki wa vyombo vya habari, sheria iko pale kwamba lazima mtu awe na diploma. Mtangazaji yoyote, awe wa online TV, awe ni wa gazeti, awe ni wa ITV, awe ni wa redio, yani yoyote, as long as kwamba ni mwana habari, yani chanzo mwanahabari, maana yake wewe uko kwenye chanzo cha kutoa habari. Kwa hiyo sheria iko pale kwamba lazima aweze kukidhi Takwa la kisheria kwamba lazima aweze kuwa na elimu ya diploma. Kwa hiyo naendelea tu kusisitiza kwamba jamani, muda uliobaki ni mchache, na ikishafika Novemba mwaka 2021 hatua zikianza kuchukuliwa, mimi sidhani kama kuna mtu atami, sababu sheria imetungwa mwaka 2016. Kwa hiyo tumetoa grace period ya miaka 5, yani ni miaka mingi ambayo inatosha hata kama mtu hana fedha, lakini ndani ya miaka 5 tunaamini kwamba mtu anaweza akajikusanya akapa, kwa sababu tunataka ni diploma na diploma ni mwaka mmoja. Kama mtu anaanzia kwenye certificate maana yake ni miaka 2. Kwa hiyo tumetoa muda mrefu ili basi muweze kujipanga kiuchumi, lakini pia muweze kujipanga na kazi zenu, muweze kuweza kukidhi hilo takwa la kisheria. Kwa hiyo mimi tu niendelee kuwasisitiza na ninaamini kwamba mwamko ni mkubwa, na mwamko ni mkubwa. Juzi nilikuwa pale TSJ, kuna waandishi kama watano, mmoja anatoka Channel 10, mwingine anatoka ITV, mwingine anatoka Star TV, walikuwepo pale na waligraduate na nikawapa vyeti. Kwa hiyo mwamko upo, lakini bado. Kwa hiyo nina uhakika hata hapa nikiuliza hapa mwenye diploma hapa ni nani? Mko wengi eh? Umeona mambo hayo. Sasa si mambo mazuri. Kwa sababu lengo letu sisi ni zuri. Lengo ni zuri kwa sababu pia imekuwa pia changamoto kwamba wanasema kwamba maslahi ya wanahabari ni madogo na hayaridhishi. Lakini mtu hawezi kulipa vizuri kwa sababu hauna nini? Hauna vyeti. Kwa sababu cheti ndio, pamoja na kwamba mtu anakuwa mtangazaji, unakuwa na uzoefu, lakini cheti pia kina mata. Kwa hiyo ukiwa na cheti maana yake umejipandisha hata wewe nini? Hadhi, umejipandisha thamani. Lakini tumesisitiza pia kwamba hata waajiri watakao waajiri wanahabari kwenye hivyo vyombo lazima wakatie na bima za afya. Kwa hiyo unakuwa ni mwanahabari lakini ukiumwa unakuta hana pesa ya kwenda kupata matibabu, bima hana. Kwa hiyo ile sheria, hebu tuachane na wale ambao wanaizungumzia vibaya kwamba sheria sio inakandamiza. Inakandamiza kivipi vyombo vya habari hivi kila siku? Yaani mimi nimeshazindua online TV mpaka nimechoka. Magazeti kila siku yanaongezeka, TV kila siku. Kwa hiyo hebu tuachane na hao ambao wanaleta propaganda kwamba ile sheria imelenga kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari. Sio kweli, sheria imelenga kwamba lazima tuwarasimishe wanahabari ili sekta ya habari iweze kuheshimika kama ambavyo taaluma zingine zinavyoheshimika. Kwa hiyo lengo ndio hilo. Asanteni.
Asante mheshimiwa.
Tunashukuru maswali na.
Tunashukuru, asanteni mheshimiwa.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.